Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa winga machachari Aubin Kramo ambaye ameweza kuumia akiwa na klabu ya soka ya Simba, ambapo uongozi wa Simba Sports Club upo katika mpango ya kumruhusu kiungo wao mwa Ivory Coast Aubin Kramo kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu ya majeraha ya goti. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu kiungo huyo ajitoneshe majeraha katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome Football Club, mchezo uliochezwa Mo Arena Bunju, Dar es Salaam weekend iliyopita. Katika mchezo huo Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa mabao 6-0, ambapo kiungo huyo alitolewa katika dakika ya 42 baada ya kujitonesha jeraha hilo linalomsumbua tangu ajiunge na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba Sports Club, kiungo huyo juzi alikutana na uongozi wa klabu ya soka ya Simba na kuomba arejee kwao Ivory Coast kwa ajili ya matibabu ya goti lake hilo ambalo linaonekana kumsumbua mara kwa mara. Aidha, uongozi wa klabu ya soka Simba unafikiria kumruhusu kiungo huyo arejee kwao licha ya hivi sasa kusubiria vipimo vya MRI ili kufahamu ukubwa wa tatizo lake. Viongozi wa Simba, tunanukuu maneno yao ambao wameweza kusema, wanasema hivi: jeraha hilo la goti limekuwa likimsumbua mara kwa mara tangu Kramo ajiunge na klabu ya soka ya Simba. Hivyo sasa yupo katika mazungumzo na uongozi kwa ajili ya kupewa ruhusa ya kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kujitibia. Mara ya pili Kramo anakaa nje ya uwanja kutokana na jeraha hilo la goti ambalo limekuwa likimtesa mara kwa mara, hivyo ameona ni bora arejee kwao kwa ajili ya kwenda kujitibia. Anachokisubiria ni ruhusa ya viongozi pekee ambayo itamfanya arejee haraka nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu, wakati huu akisubiria majibu ya vipimo baada ya juzi kufanyiwa vipimo ambavyo vinatoka Septemba 13 siku ya Jumatano, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine vipimo hivi vinatoka siku ya leo. Kocha mkuu wa klabu ya soka Simba Roberto Oliveira alithibitisha kupata majeraha kwa kiungo huyo akisema ni kweli Kramo alipata majeraha ya goti, hivi sasa yupo chini ya uangalizi wa madaktari akiendelea kupatiwa matibabu kuhakikisha anarejea haraka uwanjani. Aidha, meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na mawasiliano Ahmed Ali amesema tunasikitika kuona mchezaji wetu muhimu kaumia ama kuumia mara kwa mara. Tunangojea ripoti ya madaktari alafu tutawajulisha ni kwa namna gani ataendelea kusubiria. Uhakika ni kwamba kupata majeraha makubwa sana safari hii, hivyo yawezekana hajaumia kihivyo au madaktari wao ndio watasema nini kitajiri baada ya kupata dhuruba hiyo. Huyo ni meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Aidha, kwa upande wa mchezaji huyu kwa sasa ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umruhusu arejee nyumbani kwao akajitibie zaidi, akiamini kwamba huenda akirejea nchini Ivory Coast basi akapata matibabu mazuri na kuweza kurejea katika hali yake. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha Aubin Kramo kuumia mara kwa mara, nini mtazamo wako? Nini maoni? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda Wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.